Na mtazamaji, siku chache tu baada ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kuandamana barabarani kupinga sakata za ufadhili wa masomo wa Poland na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, naibu kiongozi wa Azimio Martha Karua sasa ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumza kuhusu maandamano hayo yaliyoshuhudiwa katika mji wa Eldoret. Akizungumza siku ya Ijumaa wakati wa misa ya mahitaji ya madhehebu kwa waathiriwa 12 wa ukatili wa polisi, Martha Karua kutoka kaunti ya Siaya katika uwanja wa Bondo, Karua alionekana kuwa na hasira kupita kiasi. Alisema maandamano mjini Eldoret yataendelea bila matatizo na polisi hawakuweza kuingilia kati. Alimhoji Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome akisema vivyo hivyo vilipaswa kutolewa kwa maandamano ya Azimio katika mikoa ya Nairobi na Nyanza ambapo baadhi ya wafuasi waliuawa kwa kupigwa risasi. Alisema kutokana na maandamano ya Eldoret ni wazi kuwa Rais Ruto na IG Koome wanajua sheria inasema nini kuhusu maandamano ya amani, lakini badala yake walichagua kutumia polisi kuwafatulia risasi waandamanaji wao. Nikimnukuu, alisikika akisema, "Nataka kumkumbusha Ruto kwamba unawaza kutia saini mikataba mingi upendavyo ili kukulinda dhidi ya kesi ya ICC, lakini hiyo ni batili. Gome linasimama kwa Ruto wala si kwa Koome. Leo kulikuwa na maandamano katika uwanja wake wa nyuma wa Uasin Gishu kwa muda wa siku 2. Polisi wamesita kufanya maandamano huko Eldoret. Nimejua kwamba polisi wanaelewa sheria, lakini umekuwa ukifanya makosa kimakusudi. Ikiwa ungekuwa mkweli, maandamano yote yanapaswa kuwa sawa na ya amani," aliweza kumwonya William Ruto. Martha Karua aliendelea, "Na waomba ndugu zangu, msikubali kunyamazishwa dhidi ya kuzungumza juu ya mauaji ya nje ya mahakama. Mkikaa kimya, jueni kwamba maisha yenu pia yako hatarini," aliweza kuongezea. Hata hivyo, aliongeza kuwa hawatamtambua Rais Ruto hadi seva zote za uchaguzi za IEBC zitakapoweza kufunguliwa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti yake Martha Karua? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.